Sasa sikwambii nilivyomshauri, usije na wewe ukachukua huo ushauri kwenda kuutendea, maana kila matatizo yana majibu yake. Amen. Kuna vitu vingine usije ukachukulia reference ya jambo fulani kwamba ili walilitatua hivi na sisi tutatue hivi. Hayo mambo yako mahakamani tu, wanasema kuna kesi ya mwaka fulani ilikuwa inahusu fulani, hakimu alihukumu hivi. Lakini haya mambo ya familia, kila familia ina majibu yake. Amen. Ndio maana mtu mwingine anaweza kaja anaomba ushauri, unamwambia vumilia, tutakuombea. Lakini mwingine anakuja kuomba ushauri, unamwambia changanya na zako, kwa sababu ukitegemea sisi ndio tukusaidie, sisi tunaishi kwa amani, mwenye mateso ni wewe. Kwa hiyo vitu vingine lazima ujiongeze wewe. Ukisema tu mchungaji anasema, mchungaji anakaa na mke wake, hawapigani, hawagombani. Wewe unapigwa, unaenda kuzindukia Muhimbili, alafu unakuja kuniomba ushauri kwamba mchungaji nifanyeje? Nakwambia kaa hapo akuwaishe mbinguni ili upate kupumzika baada ya tabu yako. Amen. Yaani mengine msitusababishie sisi matatizo wachungaji. We majibu unayo, unataka mimi nitoe ili nije kulaumiwa mimi. Eh? Hasa mchungaji mimi nafanyaje? Mmoja kaniambia hapa nimelazwa, ameningoa meno yote ya mbele. Yaani hapa nimelazwa karibu mara ngapi kwa sababu yake ananipiga mpaka yani nazimia na kwa mchungaji unanishaurisha. Nikasema mi nakushauri tu kwamba upone haraka urudi akakutwange umalizike ukapumzike kwa Yesu, kwa sababu hapa duniani maisha yamekuwa magumu. Akasema sasa majibu gani hayo? Kaambia we swali gani hilo la mtego namna hiyo? Yaani wewe unaenda kuzindukia hospitali, jitu linaonyesha halina huruma na wewe, linakupiga mpaka unakaribia kifo. Unataka mimi nikushauri? Aliyekwambia hicho kichwa chako Mungu amekiweka cha kufugia nywele peke yake nini? Ameweka na akili ziko humo zikusaidie. Amen. Ndio maana JK alisema mambo mengine ya kuambiwa changanya na nini? Na zako. Yaani na wewe una akili, una vitu vyako. Yaani watu wasikuwekee misimamo kwenye mateso yako. Kwa sababu mimi nitakushauri kulingana na maisha yangu, lakini mimi sio nayeteseka, unayeteseka ni wewe. Kwa fanya maamuzi ili baadaye usije kunilaumu mimi. Usinitumie mimi kama reference kwamba unajua Mgogo aliniambia. Kwenye mambo kama hayo wewe mwenyewe. Ndio maana kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji unanishaurije? Nataka nipate mke ambaye hana shida kabisa. Unataka asiye na shida kabisa. Nikamwambia mimi ushauri wangu, wewe nenda tu kachukue fomu Catholic, uende ukasome uwe padri. Akasema unamaanisha nini? Nikasema kwa sababu hao nao watafuta wewe hawajaumbwa bado, hawapo duniani. Wanawake wote unaowaona ni majanga matupu, ila majanga yao yametofautiana, wengine ya bluu, wengine ya kijani. Kwa hiyo wewe chagua rangi unayoitaka, lakini kumpata ambaye hana shida kabisa au hawajazaliwa bado. Nikasema natuona wote tulioa, tuna majanga yetu, hatuwezi kuyatangaza. Lakini kuna mambo ambayo tunayavumilia, hatuwezi kumwambia mtu na koma tu. Wanakuambia mambo ya familia, we are doing okay, yani hamna shida, tunaendelea vizuri, yani moyoni ndio nasema Bwana Yesu shikilia moyo wangu. Amen. Kwa hiyo nikamwambia huyu asiye na matatizo hayupo. Kama unataka kuoa, chagua aliye nafuu ukapambane naye. Lakini masuala ya kusema mimi nikushauri, chaguo ni lako, ili mateso yatakapoanza ujiwekee kale kawimbo, huyo ni chaguo langu, chaguo langu. Lakini usianze kulaumu. Ndio maana kuna watu wanalaumu mpaka mchungaji aliyefunga ndoa yake. Sasa mchungaji nafikiri hakuwa na upako, ndio maana ndoa inanisumbua. Aliyekwambia aliyefunga ya kwake iko salama nani? Na kwa nini uchukie mchungaji kwa sababu tu ndoa yako inakusumbua? Wewe si ndio ulichagua mwenyewe? Mmoja nimemwambia juzi, nikamwambia msitusumbue. Wakati mnapendana, mnaenda hotelini, mnakula nyama, ulikuwa unipigii simu, ulikuwa uniulizii kwamba mchungaji anasema ninywe juisi, sijui nichague ipi.
Amesema nichague nyama ya kuku, ulijichagulia mwenyewe, ulikula nyama, ulikula juisi, ulienjoy, mumeoana, hakuna shida, anakununulia simu unasema ehe, anakuna nguo ehe. Kwenye matatizo ndo unanishirikisha. Kwa nini hukunishirikisha kwenye raha? Kwamba pastor ameniambia tukale kuku, naomba tuende wote. Sasa mchungaji, kwa hiyo unamaanisha nini? Nikamwambia basi tu na kuzindua kichwa chako kwamba pambana na hali yako. Usifikirie mimi nitakutamkia neno kwamba achana naye. Hilo la kuachana naye wewe mwenyewe. Ili kama kuna matatizo ukajibu peke yako, sio ukaenda kwenda kunishitaki kwa Yesu kwamba mimi Yesu hayakuwa maamuzi yangu, Mgogo huyu hapa. Vitu vingine msituingize kwenye matatizo. Amen. Yaani kuwa mchungaji sio mtu wa kujustify kila kitu. Vingine mwamue wenyewe. We mtu anaomba ushauri hata nizae watoto wangapi? Kwani sasa ukiwa na watoto wawili nitakusaidia kusomesha? Ukiwa na watoto saba, si ni wako wako mwenyewe? We jipime kipato chako kilivyo, zaa kulingana na kipato. Unataka mimi nikutabirie kwamba Mungu akubariki watoto watano, alafu baadaye uje kuniomba ada? Zaa watoto kulingana na uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwakyusa ananiangalia kwamba hapa sasa umekuwa mkatili.